Asante sana kwa wema wako na uaminifu wa jina lako. Asante kwa upendo wako usio wa kawaida. Asante kwa sababu Bwana wa mbinguni umekuwa mwaminifu kwetu na umekuwa ngao na tumaini na msaada wa karibu. Bwana wa majeshi, ni asante kwa sababu ya siku hii njema ya leo ambayo umetuwezesha kuwa mahali hapa, na ili tukaweze kuzungumza na kuongea nawe, nawe ukaweze kunena nasi, kwa maana tuipenda sauti yako Bwana wa majeshi, nawe pia wapenda kutusikiza Jehova Nisi. Asante kwa kila ombi na dua ambayo Bwana mbinguni tumeinua mbele zako. Ninaamini ya kwamba Bwana wa mbinguni umeshasikia maombi yetu na unaenda kuyajibu, na ninaamini unaenda kutuzungumzia kwa njia ya kipekee. Ninaomba yeyote atakayelifuatilia neno hili akaweze kubarikiwa na akaweze kuinuliwa kiwango katika jina la Yesu Kristo, akaweze kujuana na wewe zaidi na akakukaribia zaidi Bwana wa majeshi. Baba, nami mtumishi wako nibariki pia pamoja na watu wako, tuinue na utuwezeshe Bwana kuyatenda yalo mapenzi na mausia yako Bwana wa mbinguni. Nimempinga shetani na utawala wake wote mchana wa leo juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, juu ya nyumba zetu, juu ya mifugo na juu ya mali yetu yote, juu ya chochote ambacho kimeitanishwa nasi. Ninaomba ulinzi wa Bwana katika mali zetu, ninaomba ulinzi wa Bwana katika mambo yetu yote, katika jina takatifu la mwanao. Baba, penya na ukuu na uwezo wako ukaweza kuonekana, nalo jina lako likaweze kuhimidiwa, kuinuliwa, kutukuzwa na kuheshimika zaidi, maana ndilo jina pekee limeyapita majina yote. Sante Bwana wa mbinguni, pokea utukufu, sifa na heshima, maana wewe ni mwaminifu. Thank you Lord Jesus. Peke yako wewe ndiye Mungu, peke yako wewe ndiye mtawala, peke yako wewe ndiye muweza, peke yako wewe ndiye tunaamini na tunategemea. Miaka hii yote umekuwa mwaminifu kwetu, miaka hii yote umetutetea. Twaugoja sana wakati wetu wa kuyatimiza mausia na mapenzi ya mioyo yetu. Bwana ni asante, maana unayaweza yote. Thank you Lord Jesus. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Sema hivyo tu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Amen. Tunaweza tukaketi. Bwana wabariki sana. Thank you Lord Jesus. Taniongeza tutor. Mic yangu iko na bass sana. Thank you Lord Jesus. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuwa kimbilio na tegemeo langu, msaada wa karibu. Namshukuru kwa sababu ya salvation kuwa ndani yangu. Second Kings chapter number 18. Second Kings chapter number 18. Ndipo leo tutalitoa neno la Bwana. Nataka tujifunze na mtu ambaye anaitwa Hezekia. Na Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda na wana wa Israel. Kuna wakati ambao walishindwa kukaa kulingana na mapenzi ya Bwana, na ufalme wa Israel ukagawanyika mara mbili. Kwa maana wakati ambao Suleimani alianza kuinamia miungu, Mungu aliona ni vyema aweze kugawanya taifa la Israeli. Kwa hivyo ikawa kuna Israeli na Juda. Na Yuda ndio ninataka kuzungumzia, kwa maana ilikuwa inatawaliwa na mtu ambaye anaitwa Hezekia. Wakati huo tena kuna mwingine alikuwa anatawala katika nchi hiyo ya Israel, na alikuwa anaitwa nani? Ehe. Okay, tutamuona huku ndani. Bwana apewe sifa. Lakini sana sana nataka kuongea juu ya huyu mtu ambaye anaitwa Hezekia.
Na ningependa kusema ya kwamba kabla sijanena sana, ya kwamba ni vyema kujua ya kwamba una wakati wako. Ni vyema kujua ya kwamba una wakati wako. Na wakati mwingine kuna mambo unaweza kuangalia uone ya kwamba haya mambo hayaendi sawa, lakini ule uwe sio wakati wako wa kuyabadilisha yale mambo. Unaweza ukaangalia na kuona ya kwamba hili jambo halijakaa vile ambavyo ningetamani likae, lakini uwe ule sio wakati wako wa kubadilisha. Hauna uwezo, hujapewa mamlaka ya kuguza wala kubadilisha jambo lolote. Na ninaposema hivyo, ninaweza nikakukumbusha kuna mtumishi mmoja wa Mungu ameinuliwa sana ambaye anaitwa Joel Osteen. Na Joel Osteen, Mungu alianza kumpa vision ya Injili vile ambavyo itakuwa na vile ambavyo Mungu anaweza akatenda. Kaanza kumpa visions kama hili kanisa anaonyeshwa likiwa kubwa sana, anaonyeshwa likiwa limepanuliwa sana, mambo makubwa sana Mungu alimuonyesha Joel Osteen. Na wakati huo baba yake ndiye alikuwa bishop, ndiye alikuwa mchungaji wa lile kanisa, ingawa mwenye kupewa maono ni mtoto wake ama ni kijana yake ambaye anaitwa Joel Osteen. Na wakati huo Joel Osteen every time akipata vision alikuwa anaenda anamwambia babake, Mungu alinionyesha hivi na hivi na hivi, Mungu alinionyesha tuanze kufanya mikutano ya crusade, Mungu alinionyesha tuingie katika media, Mungu alinionyesha tufanye hivi. Naye baba yake alikuwa tu anamwangalia, na siku moja akamwambia kwamba Joel, hivi ambavyo mimi ninafanya, praise the name of the Lord, nimetoshereka kabisa na sina lingine ambalo ninasikia kulifanya. Joel alikasirika na akaenda mbele za Mungu wa maono, akamuuliza Mungu, kwa nini ukanipa haya maono yote ukijua ya kwamba babangu hataweza kukubaliana na haya maono? Mungu mwenye maono akamwambia Joel, all visions na dreams ambazo nimekupatia sio za wakati wa baba yako, ni za wakati wako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akaambiwa kwamba ugoje wakati wako, na utakapofika haya mambo utayafanya bila kupingwa, utayafanya bila pingamizi. Okay, Joel akamshukuru Bwana na akaendelea kuota na akaendelea kuona maono, lakini naye akaendelea kunakili ama kuyaweka maono yale katika maandiko asiweze kuyasahau. Akayaweka mahali ambapo anaweza akakumbuka vile Mungu anavyomwambia. Baada ya miaka baba yake Mungu akamuondoa akafa, na sasa akawa Joel Osteen ndiye ameachiwa lile kanisa. Praise the name of the Lord. Wakati aliachiwa lile kanisa, Mungu akamwambia huu ni wakati wa kutimiza yale maono na ndoto nilizokupatia. Wakati huo alikuwa anakomboa uwanja ama mahali walikuwa anahubiria, lakini alikuwa na advice babake ya kwamba baba, unaweza tukaununua huu uwanja, unaweza ukawa wetu. Praise the name of the Lord. Anajaribu kumpatia idea vile watafanya, lakini baba anakataa kabisa. This time Joel Osteen wakati alichukua uongozi wa kanisa lile, anasema ya kwamba aliwaambia watu ya kwamba ana maono ya kununua uwanja na ikiwezekana huo huo tu ambao wanashiriki. Kawaambia kwamba takuwa tunafanya hivi, takuwa tunachanga every month, praise the name of the Lord, every week, na kile tumepata tunaweka kwenye account. Kwa maana walikuwa wanapanga, wakaanza kuweka kwenye account, wakaanza kuweka kwenye account. Imagine Mungu ni mwaminifu. Vile Mungu alimuonyesha city council ya mji huo ikawa inataka kuuza ule uwanja ambao walikuwa wanashiriki. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakaja wakamwambia kwamba tungetaka kuuza huu uwanja, lakini kabla hatujaenda kwa mtu mwingine yeyote, tumeona ya kwamba tuje kwenu tuwaulize kana kwamba mngetaka kununua huu uwanja. Naye Joel akasema yes, tungetaka kuuchukua. Akamwambia kwamba sasa mtawekelea pesa fulani, Alafu hizo zingine tutajua vile ambavyo tutafanya. Zile pesa walitajiwa ni zile tu zilikuwa kwa account. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nao wale wakaguswa na Bwana, kawaambia kwamba, akamwambia Joel ya kwamba tangu wakati mlichukua uwanja na mkaanza kukomboa, mkiwa baba yako akiwa ndiye amesimamia, tutawahesabia ya kwamba ni kununua mlikuwa mnanunua. Kwa hivyo kwanza tutaondoa zile zote ambazo mmelent. Amen. Tuongeze hizi, kile kitabaki ndicho utaongezea uchukue uwanja. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Lakewood, hiyo kanisa ambayo linaitwa Lakewood, hivyo lilipatikana, na hivyo ndivyo huo uwanja ulivyopatikana. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuwa na vision kubwa sana katika maisha yako. Unaweza ukawa Mungu anakupatia maono mengine mpaka unashindwa haya maono yatatokea namna gani, na ukienda kushare na watu hawakuunderstand, but neno langu ni hili, gojea wakati wako. Praise the name of the Lord. Maana kila mtu duniani yuna wakati wake wa kutenda kama vile moyo wake umetamani. Mwathani agocwo. Siku moja tulihubiriwa na mtumishi anaitwa Spuriano, na akatuambia kwamba Spuriano ukiteri. Amen. Alituambia ukipelekwa na mtu kwa hoteli na ukule kitu kizuri na uone hiyo hoteli ni sawa, lakini alikuwa amekupeleka kwa maana uwezo wake unaweza, lakini wewe hauwezi. Alituambia kwamba wewe umark kajia, mark hiyo jia, maana the time is coming na wewe ndio utapeleka mtu mwingine hapo. Praise the name of the Lord. Na akatuambia kwamba wakati wowote katika maisha utakapoliona jambo zuri limetendeka na si kwa uwezo wako, wewe muamini Mungu ya kwamba the time is coming. Bwana asifiwe. Na hili jambo litatendeka kwa wakati wangu, na ni mimi nitakaye litenda, nitakaye lifanya. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. For that, ningetaka nikwambie siku ya leo, una siku yako na wakati wako. Amen. Labda mambo yamekaa madhogodhanio, yamekaa vile yanataka, lakini kuna wakati Mungu atakupatia uyapange vile unaona yanavyotaka kukaa. Praise the name of the Lord. Even katika familia kuna wakati ambao unaweza kuangalia uone ya kwamba hapa tungefanya hivi na hivi, lakini huna mamlaka, lakini huna usemi. Kuna yule ambaye kwa wakati huo ndiye amekalia kiti, ndiye chairman kwa wakati huo wa familia, ndiye anasema. Bwana apewe sifa. Lakini the time is coming, itakuwa sasa ni wewe na utayaweka mambo vile ambavyo unataka yakae. Bwana asifiwe. Simshukuru Bwana, mwambie asante Bwana, kuna wakati wangu. Bwana apewe sifa. Basi wacha tuangalie huyu mtu ambaye anaitwa Hezekia, maana kuna kitu kilimvuja moyo miaka nyingi sana tangu azaliwe. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinamvuja moyo, lakini hangeweza kulifanya jambo lolote kwa sababu hakuwa na uwezo na hakuwa na mamlaka. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine tunaonanga hata kuna mambo unaangalia unasema, kama ni mimi rais wa Kenya, kama ni mimi pastor, kama ni mimi bishop, kama ni mimi nani, ningefanya ABCD. Hivyo ndivyo alikuwa anasema. Biblia inasema ya kwamba ikawa katika mwaka wa tatu wa Hosea. Hosea ndiye alikuwa mfalme wa Israel. Hosea mwana wa Ela mfalme wa Israel. Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 29 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Tuko Second Kings 18. Aya, anasema ya kwamba akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Aha. Haya. Sasa angalia.
Hili ni jambo moja ya lile ambalo Hezekia alitaka sana kulifanya, lakini hakuwa na mamlaka, hakuwa na nguvu, hakuwa na uwezo. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera. Praise the name of the Lord. Yaani katika utawala wa Israel ama Yuda, bado kuna wafalme ambao walikuwa wamejenga sehemu za kuabudia miungu. Yaani kulikuwa na madhabahu ya devil worshiping, kulikuwa na madhabahu ya miungu. Na hizi madhabahu wafalme wale walikuweko walikubaliana nazo. Wale wote waliotangulia Hezekia walikubaliana nazo. Hakuna mtu alikuwa na shida na hizo Ashera ama hizo madhabahu. Walikuwa na abudu pamoja na hizo madhabahu zikiwa mahali pale. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Hezekia alichukua utawala, jambo la kwanza ulikuwa ni kuondoa hizo Ashera, ulikuwa ni kuvunja vunja hizo tawara na hizo ama huko ambako watu walikuwa na kizia uvumba na huko walikuwa naenda kuabudia. Hiyo ndio kazi ilikuwa ya kwanza ya Hezekia. Akavunja vunja vipande haya, alafu akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shamba aliyoifanya Musa, maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hezekia wakati ambao yeye alikuwa anakuwa ama anaendelea na maisha, alikuwa anaona watu wanaenda kuabudu ile nyoka ya shamba ambayo Mungu alikuwa amemwambia Moses aitengeneze kwa ajili ya mtu yeyote ambaye katika safari ya wana wa Israel walifika kwenye eneo fulani ama wilderness fulani. Na hii wilderness, the problem ilikuwa kulikuwa na tunyoka tulitokea tukaanza kuwauma watu, na ukiumwa na ako kanyoka ulikuwa unakufa kule jangwani. Lakini Mungu akawahurumia wasife. Kwa hivyo akamwambia Moses ya kwamba tengeneza nyoka ya shamba, na ikatengenezwa hiyo nyoka. Alafu akaambiwa ya kwamba nataka uihang mahali juu, mtu akisikia tu ameumwa na ako kanyoka anaiangalia haraka, akiiangalia, praise the name of the Lord, anapata kupona. Mambo ya Mungu ni ya ajabu. Amen. Maana imagine kuumwa na kuangalia. Amen. Hakuna kitu, haukudungwa shindano, haukupewa dawa, lakini Mungu amesema ya kwamba wewe ukishaumwa, macho yako tu yaangalie haraka hiyo nyoka, utapona. Praise the name of the Lord. Mambo ya Mungu ni ajabu. Na ukitaka kuandamana na Mungu lazima ukae kama vile yeye anasema. Na akisema jambo lolote usianze kumuuliza hapa, Bwana umesema kwa nini? Hapa namna gani? Yaani kuangalia, hata ukiangalia kuangalia nyoka na ni kuumwa umeumwa, Inaingianaje na uponyaji? Lakini kwa sababu ni neno la Mungu, uponyaji ulikuwa unapatikana. Praise the name of the Lord. Sasa wakati watu waliona hii nyoka inaponya watu, wakaanza kufanya kama ndio Mungu wao. Bwana apewe sifa. Ingawa sasa Biblia inasema ya kwamba kama vile Musa aliinua nyoka ya shamba, vivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa. Vivyo ndivyo Yesu ameinuliwa. Na ndio maana unaona ya kwamba mambo ambayo Yesu anafanya ni kama vile babake alisema ya kwamba ukimwangalia yeye, naye neno linasemaje? Praise the name of the Lord. Amen. Hebu uone vile Mungu anafanya kazi, ndio tuweze kuandamana. Nataka uone Baba na Mwana vile wanafanya kazi. Praise the name of the Lord. Hebu tuende katika kitabu cha John 15, John 15 verse number 7. Tutarudi hapa bado. Angalia vile inasema. Ninyi mnaweza soma pande hiyo. Nasemaje? Aha. Aha.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Angalia vile Mungu anafanya kazi. Yesu naye amekuja ametuambia namna gani? Ninyi mkikaa. Niko na shida. Amen. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba na neno langu likae ndani yenu. Hii jambo hata linaweza kukusumbua. Bwana apewe sifa. Ukilitafakari sana, eti ukikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yako, omba jambo ama neno lolote utakalo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Neno la Mungu liko ndani yako na Mungu ako ndani yako. Kwa nini hujaomba helikopta? Bwana asifiwe. Amen. Maana Biblia inasema uombe nini? Ombeni, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Naye Mungu amesema ya kwamba niwekee base kidogo tafadhali. Praise the name of the Lord. Naye Mungu amesema ya kwamba, ondoa tuta kidogo. Inasema ya kwamba naye Mungu amesema ya kwamba eti ukiangalia hiyo nyoka unapata uponyaji. Yesu naye amesema ya kwamba omba lolote. Lakini qualification, make sure neno langu liko ndani. Na make sure ya kwamba na wewe uko ndani yangu. Basi omba lolote utakalo na utapewa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo vile Mungu anavyofanya kazi, vile Yesu alivyofanya kazi na Baba, ukiangalia unaona ya kwamba ni kitu kimoja. Wokovu ni kuamini na kutenda. Praise the name of the Lord. Wokovu ni kuamini na kutenda. Na ukitaka kujua ni kweli, hebu tuende katika Matthew 6:33, alafu turudi hapa ndio niweze kuendelea na mambo ya Hezekia. Matthew 6:33 inasema ya kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yale yote mnayoyataka maishani, Bwana anasema ya kwamba we tafuta ufalme wangu na utafute haki, na wewe yale yote unayoyahitaji, na mimi nitajua vile hata nitakufikishia hayo mambo na utakavyoyapata hayo mambo. Kwa hivyo kuna ile kazi ambayo Mungu amekupatia wewe uifanye, ndio na yeye aweze kufanya ile na wewe unataka afanye. Praise the name of the Lord. Na urahisi wa maisha ambao Mungu anatupatia, ukitaka kuwa na ule urahisi ni kusikia tu na kutii vile Mungu anavyokuambia. Ukishasikia na kutii, mambo ya ajabu vile yanafanyika ni ya kuchanganya, hayaelezeki. Sasa imagine kama Elia anaenda kwa mama mjane, anamwambia mimi nipikie kwa mkate na nikikula pipa yako haitaisha mafuta. Amen. Na hapo mahali unaweka unga, unga haitaisha. Yaani hata ukifikiria hivi unaona kana kwamba, na ndio maana mnaonanga kana kwamba watumishi wa Mungu ni waongo. Na watu wale wengi wako ndani ya mwili hawawezi kubaliana na sisi. Amen. Na hawezi kubaliana na Mungu. Na ndio maana unaona ya kwamba watu wengi sana ambao wamekamatwa na roho ya dunia, na roho ya mwili, na roho ya kwao, ni vigumu sana kutii vile Mungu anavyosema na vile roho anavyosema. Na ndio maana unaona mpaka hata katika kitabu cha Jeremiah, Jeremiah 35, ukisoma utapata hapo kuna watu wanaitwa wana wa Rekabu. Amen. Wana wa Rekabu. Mungu alimtuma nabii anayejulikana Israeli, anaitwa nani? Jeremia. Kamwambia kwamba nenda ukusanye wana wa Rekabu, alafu wapeleke nyumba ya Dani. Praise the name of the Lord. Na kabla hawajaenda nyumba ya Dani, baba yao, amen, kuna sheria alikuwa amewaachia. Sasa naye Mungu akataka kuingilia hii sheria, akaja akasema ya kwamba waambie waingie kwa hiyo nyumba ya Dani, na wakishaingia kila mmoja nataka umpatie bakuli ya divai, nataka wakunywe divai. Wakati ambao Jeremia alikuja akawaambia hivyo, na yeye ni nabii na ametumwa na Mungu, ni sauti ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya maroho ya kwao na kwa sababu ya baba yao na kwa sababu ya miungu ya baba yao, Jeremia, enda uambie huyo Mungu. Praise the name of the Lord. Baba yetu alituambia tusiwahi kunywa divai na hatutakunywa hata kama ni huyo Mungu amesema. Praise the name of the Lord. Vivyo ndivyo mtu aliye ndani ya mwili anashindwa kumtii Roho Mtakatifu, anashindwa kutii Mungu, anashindwa kutii vile Mungu anavyosema, anashindwa kuamini. Maana unashindwa, hai mtu awekelewe mikono apone namna gani? Hajadungwa sindano, hajapewa dawa. Huu ni uongo wa watumishi. Praise the name of the Lord. But we know Yesu alisema mtaweka mikono juu yao nao watapata uponyaji ama watapata afya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kutembea pamoja na Mungu ni kitu ambacho kitakugharimu kutoka kwenye ubinadamu wako na kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kutoka kwenye ukawaida na kuingia kwenye mambo ya roho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tulikuwa wakati mwingine pale Githurai na Mungu akanipatia ujumbe ulikuwa unasema ya kwamba anzisha, Mungu ataendeleza. Amen. Anzisha, Mungu ataendeleza. Mimi kutoka wakati tulikuwa Githurai nimeanzisha mambo mengi. Nimeanzisha mambo mengi. Na kwa maana mimi anaponena Mungu, kazi yangu ni kufanya vile amesema. Wakati mwingine nilikuwa ninaangalia nigoje eti watu wale nimehubiria wafanye, lakini nikuja kujua ya kwamba wakati Mungu anawazungumzia hata mimi ananizungumzia. Kwa hivyo nilianza kulichukua neno la Bwana ya kwamba ni langu na ni lazima nifanye vile Mungu anavyosema. Na tangu wakati ule nimemuona Mungu katika maisha yangu. Niliachwa nyuma miaka mingi kwa sababu nilikuwa nafikiria mimi ni mhubiri ninayehubiria watu. Sikuwa ninajua Roho wa Bwana ananitumia hata mimi niweze kufanya vile anavyosema na mimi nifanikiwe. Kama Mungu anasema tutoe, hata mimi natoa. Praise the name of the Lord. Kama Mungu anasema, Mungu akisema jambo, kazi yangu ni kutii. Praise the name of the Lord. Amen. Daudi, unaposikia anasema hivyo, sijui vile Mungu anataka ya kwamba lazima utii na usikie vile anavyosema. Na ukifanya hivyo naye Mungu atafanya hayo mengine. Bwana asifiwe. Mungu mimi amenipitisha katika mambo mengi na nimekuja kuona ya kwamba kama utamsikia Mungu na kutii na kutoangalia. Alafu kitu kingine, usiwahi discuss na mtu vile Mungu amekuambia. Praise the name of the Lord. Watu watakudiscourage na watakuonyesha kana kwamba si Mungu ameongea. Maana kama sasa, imagine huyu mama kama angeenda kwa mama fulani amwambie, imagine Elia ananiambia kwamba nimpikie kamkate haka kaunga, ati nisipikie mtoto kwanza, nipikie yeye akule kwanza. Atamwambia na namna gani? Wachana na hao na anapenda tumbo zao, wanapenda pesa sana. Lakini imagine hiyo ndio ilikuwa imebeba nini? Uhai wake na mtoto wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna vitu Mungu anavyotaka ufanye bila kuuliza watu maswali. Bwana apewe sifa. Na nimeondoka kwa huyo mtu ambaye nilikuwa ninaambia hivyo. Sasa turudi kwa Hezekia. Turudi kwa Hezekia sasa. Bwana asifiwe. Amen. Aha. Tumishi, turudishe katika Second Kings. Inasema ya kwamba alitumaini. Wacha turudi hapo hiyo juu ya kwanza, hiyo tumetoka. Ati akapaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo. Praise the name of the Lord. Na akaivujavuja hiyo nyoka ya shamba. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kwamba Hezekia hili ni jambo alikuwa amelitamani sana, kuondoa hiyo nyoka, lakini hangeweza, maana mamlaka ya kuiondoa ilikuwa yeye yako chini sana. Yule alikuwa anatawala hangetaka hiyo nyoka iguzwe.
Lakini alikuwa anajua na anasema ya kwamba my time, wakati wangu ukifika, I will do, I will do, I will do. Praise the name of the Lord. Yani ihinda rĩakwa rĩakinya nĩngeka, nĩngeka, nĩngeka. Mwathani arogocwo. Ninajua hapa tuna watu ambao kuna mambo unaona ya kwamba Mungu akikuinua level fulani utayabadilisha yale mambo. Mungu akikuinua level fulani utafanya jambo fulani. Mungu akikuinua level fulani utabadilisha, utafanya kitu kisicho cha kawaida. Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie siku ya leo, Mungu amenituma nikwambie wakati wako hauko mbali. Praise the name of the Lord. Ihinda rĩaku rĩtirĩ kũraihu rĩa gũcenjia maũndũ. Mungu atakusimamisha, Mungu atakupatia uwezo, Mungu atakupatia power, Mungu atakupatia pesa, na kile unataka kuondoa utaondoa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kaa sasa, nilikuwa nimetembea kwa juzi, tulitembea kwa mama yangu na tulikuwa wengi, na wakati niliangalia hiyo nyumba ya mama yangu nikaona kulingana na vile ilijengwa, siku wako walijenga kwa akili zao na wakajenga bila kukumbuka ya kwamba tumezaliwa tukiwa watoto saba, na sisi wote saba wameoleka, dada zangu, na sisi tumeoa. Kwa hivyo watoto wame, praise the name of the Lord, hallelujah. Watoto saba na mama yao, hao ni wanane. Haya, ongeza watoto wangu. Bwana asifiwe. Si mnajua nina watoto wangapi? Sasa nataka uone tutoto twangu tukiwa tumekaa kwa madhe kwa hiyo kiti yake. Haya, weka tutoto twa Kibe, weka tutoto twa Maina, weka tutoto twa John, weka tutoto twa my sister Wangui. Hiyo nyumba haiwezi kututosha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nilipokuwa ninaangalia nikaona ya kwamba kwa maana kuna vile ambavyo hapo nimejenga, kuna nyumba ingine nimejenga hapo kwa mama yangu, nilikuwa ninakaa hiyo nyumba. Kaona ya kwamba hii nyumba vile nitafanya, nitaigonga hii ya mama yangu huu ukuta, hii bedroom yake ishikane iwe table room. Praise the name of the Lord. Nayo hiyo nilikuwa nimejenga hapo chini, nitomboe, nibomoe, niweke mlango, hiyo iwe ndio bedroom yake. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu saa hii Mungu amenisaidia, ninafaa tu kutafuta fundi afanye hivyo. Hata sifai kumuhusisha ndugu wala dada yangu. Nina uwezo wa kufanya hiyo nyumba kama vile ninataka, kwa maana wakati wangu ushafika. Praise the name of the Lord. Lakini kuna wakati unaweza angalia mambo uone ya kwamba ai, vile hapo pamekaa sivyo ningetaka, lakini kwa sababu sina uwezo, wacha tu pakae hivyo. The time is coming. Utakaa vile unataka na utafanya vile unataka, na kwenu watu watakaa vile unataka. Mwathani agocwo. Gũkĩrĩ Ngai wĩikaraga na gũkũ ũcenjagia maũndũ. Mwathani arogocwo. Gũkĩrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Kuna wakati kwa sababu labda, amen, haukuwa wakati wetu, lakini this time, amen, Mungu anasema wakati wetu unakuja. Amen. Hezekia alitamani sana kuondoa hapa mahali pa juu, watu walikuwa naenda kuabudia. Na mtu mwingine naye pia alifanya kitendo akamfurahisha Mungu, ni mtu ambaye anaitwa nani? Josia. Josia naye wakati Mungu alimuita, watu walikuwa wameingia sana kwa uganga na uchawi. Watu walikuwa wameabudu miungu sana, kama vile nchi hii yetu ya Kenya kuna kipindi ambacho kilikuweko, watu waliamini sana damu ya mbuzi, wakakosa kuamini damu ya Yesu, wakaamini damu ya mbuzi, na watu wengi sana wakaenda kwa damu ya mbuzi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata walioiamini damu ya Yesu na wakaona ikifanya kazi, wakaacha ushuhuda wa hiyo damu, wakaacha ile kazi yote ya msalaba, wakaenda kwa damu za mbuzi, na wakasema sasa muokozi wetu ni mbuzi, yule anaweza kusaidia ina our life ni mbuzi, damu ya mbuzi ndio inaweza. Watu wakaenda wakatoa dhabihu zao kwa hizo mbuzi na kwa hao makuhani wa mbuzi. Praise the name of the Lord. Wakaisahau damu ya Yesu, lakini wengi wao wamehaibishwa na hiyo damu. Maana mbuzi inaweza kumuokoa mwanadamu namna gani? Ng'ondu kindu ũrĩaga, kaĩ Ngai arĩagwo?
Huyu Mungu anakulika. Ngai ũrakindĩrwo nginya mĩtura. Mwathani arogo. Sisi imani yetu ni ya damu ya Yesu ambayo ina nguvu na ina mamlaka. Mbuzi haina mamlaka. Damu ya mbuzi, damu ya kondoo haina mamlaka. Ile damu iko na mamlaka ya kutukomboa ni damu ya Yesu. Na maandiko yanasema hivyo katika Revelation 12 verse number 11. Kuokoa mwanadamu na ndio inaweza kumshinda shetani. Waja kuambiwa ativuja sija mbuzi sijui ya nini na ya nini na ya nini, si hapana. Kuna kitu kama hiyo. Damu ya Yesu ndio ina uwezo na ina nguvu. Praise the name of the Lord. Haya sasa, hata makao wametuwekea na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya mwana kondoo. Na damu ya mwana kondoo, mwana kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio damu inashinda shetani na tawala zake zote na ngome zake zote, lakini sio Mwathani Yehosho. Sasa naye Josia wakati alichukua utawala alipata ya kwamba waganga akitaka jambo lake anatafuta mganga ndio aende akamwambia maneno yake, na ni jambo linamkasirisha Mungu sana. Lakini wakati Josia alisimama, Bible inasema ya kwamba kulipatikana clue, yani inaitwa nini? Kitu ilikuwa inatembea, gitagwo gĩkũnjo na Gĩkũyũ, ikaonekana kwa nyumba ya Bwana, imeandikwa hasira ya Mungu na vile Mungu atakavyowafanyia wana wa Israeli kwa sababu ya kuabudu hiyo miungu na nini. Oh, Joshua wakati hiyo kitu, wakati Josia hii kitu ilisomwa akaelewa, alisema ya kwamba ningetaka tutoe dhabihu. Praise the name of the Lord. Alitumia akili ingine haijawahi tumiwa na mtu, na akasema ya kwamba ninataka kwa nyumba ya Mungu kesho, na ni mfano tukutane waganga wote na wachawi wote, Bwana asifiwe, na makuhani wote wa waganga na wachawi, tukutane kwa nyumba ya Mungu. Akasema kesho ninataka kutolewa dhabihu na hao watu, maana hata mimi nasikia ningetaka kuona Mungu wao vile anafanya kazi. Waliitana mpaka wale walikuwa wamejificha, wakaitana wote, wakaenda kwa hekalu. Wakati waliingia kwa hekalu, Josia akasimama, akauliza, akasema nataka niulize swali hapa. Kunaweza kukawa na mtu ambaye ameamini Mungu wa Israeli, ambaye anatoa dhabihu zake kwa huyu Mungu? Halo? Maana hatutaki kuchanganya hapa, tunataka waganga na wachawi. Hebu enda usome hiyo story ya Josia, itakufurahisha sana. Praise the name of the Lord. Kawaambia kwamba mara ya kwanza mlango ufunguliwe na huu mtu yeyote ambaye anajua yeye haamini waganga hawa, haamini wachawi hawa, haamini katika hii madhabahu ya wachawi na waganga, atoke nje, maana hatutaki kujichanganya. Ni sisi leo na dhabihu yetu ya waganga na wachawi. Amen. Wote wale ambao walikuwa wamekuja, wale ambao walikuwa na imani wakatoka. Akauliza kuna mtu mwingine? Wote wakasema hapana, sasa tuko pamoja sisi ambao ni wa upande huo. Kauliza huko nyuma tuko pamoja? Yes. Huku tuko pamoja? Yes. Akasema basi huo mlango ufungwe. Kafungwa. Bwana asifiwe. Amen. Akasema leo mtajua hili taifa ni la Mungu wa Israeli. Akaambia jeshi kusitoke mtu hata mmoja wa hao ambao wameingia huko. Kachomokea mlango, jeshi ikaingilia mlango ule, walimalizwa the Lord. Waliuliwa huko wote. Hilo jambo lilifurahisha Mungu akiwa mbinguni. Akamwambia Josia, ingawa kuna ubaya mimi nimeapa ya kwamba huo ubaya hautafanyika ukiwa hai. Amen. Nitafanya nchi hii iwe salama wakati wowote unatawala, lakini wakati utakufa, Na uende uzikwe pamoja na baba zako, nitakuja kulipiza kizazi kwa ajili ya Ahab vile alivyoua Naboth. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kuna vitu unaweza ukaviangalia na ukaona havifai. Unaweza ukaangalia ukaona ya kwamba hii kama ni mimi ningefanya hivi na hivi. Nilikuwa ninaangalia hii miaka yote ambayo Kibaki amepigania uongozi. Wakati Kibaki alichukua uongozi, ndio tumeona bypass. Si ni kweli? Ndio tumeona barabara za bypass, ndio tumeona Thika Road imeongezwa barabara zingine, ndio tumeona mabadiliko makubwa sana katika nchi hii yetu ya Kenya. Kwa sababu ya nini? Huyu mtu alikuwa na maono makubwa. Alikuwa anaona kama ningelikuwa rais ningelifanya hivi na hivi na hivi, lakini hana uwezo. Anafanya campaign, anapata ya kwamba hakuingia, lakini wakati aliingia, amen, hakuwa na mambo mengi, yeye alinyamaza mpaka watu wakaanza kusema ni mjinga, kazi iendelee. Na akitokea, amen, kisikia amekasirika, anaita watu nini? Chana na huyo ni alikuwa anasema chana na huyo ni bure, ama akizalika sana anasema mavi ya kuku. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini alifanya kazi akiwa ametulia. Tuliona Rais Uhuru akaingia, akaendeleza. Tumeona hizo kazi zote. Bwana apewe sifa. Sasa ni wakati wa Rais Ruto, tuone naye kile atakachofanya. Maana hata yeye alipigania akiwa na maono, tuone naye kile atakachokifanya. My friend, hakuna mtu ambaye hana wakati wake. Praise the name of the Lord. Your time is coming. Amen. Wakati wako unakuja, na wakati wako ukifika utayafanya mambo kama vile Mwathani arogoocwo. Asubuhi tukija nilikuwa naambia Joji ya kwamba kuna mambo nilikuwa nimetamani na nikawa tu nimenyamaza na nimetulia nikigoja, lakini this week I thank God kwa sababu kuna mambo Mungu alinisaidia kuyafanya ambayo niliyatamani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na nikaacha moyo wa mama yangu mzazi umeshangilia mbele za Bwana. Kwa sababu ya nini? Nilitamani. Kuna wakati mwingine mimi najiulizanga, kwa sababu mimi mama alijaribu sana maishani mwangu. Praise the name of the Lord. Na akaniweka vile ambavyo aliniweka kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Si nilikwambia alitufundisha jinsi ya kutengeneza mattress. Tulikuwa tunakata gunia mbili, alafu kuna kishindano kikubwa tulikuwa tunazionyesha hivyo zinashikana. Kishikana unaweka maganda ya bosho hapo ndani, alafu unafunga pale mattress. Akili ya mama yangu. Praise the name of the Lord. Alitumia akili ili tukule. Wakati mahindi haikuwa imekomaa, mama yangu alikuwa anachuna hizo mahindi, anachemsha, alafu anachukua kisu anazi bana haziwezi dhaduka. Eh? Amen. Praise the name of the Lord. Na tunakula. Wakati mwingine ni ndizi, haiwezi kutoreka hiyo maganda yake, anaichemsha alafu anatoa maganda. Na angalia akili za huyu mama vile zilifanya kazi, ndio tusilale njaa. Nauliza Mungu, naweza fanyaje siku ya leo kwa ajili ya huyu mama kabla siku zake hazijaisha, nione ya kwamba nimefurahisha maisha yake. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine naenda kwa kitanda changu na ujiuliza mamangu analala namna gani. Naona wakati mwingine nikikula nauliza anakula namna gani. Praise the name of the Lord. Unajua unafaa kuwa na akili ya kuanza aliyekusaidia kufika mahali umefika, hata kama hujaenda sana. Praise the name of the Lord. Ni kitu gani unaweza ukafanya maishani mwake? Bwana apewe sifa. Amen. Na hilo ndilo jambo lilinichukua siku moja. Pastor ambaye alinilea, Bwana asifiwe. Pastor ambaye alinilea kiroho, Pastor Magi yuko hapa, anajua na ako na testimony ya vile ambavyo tulifanya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na kwa sababu ni mimi, hata mama Esther hajui.
Mimi ndiye nilisikia nataka kutoa shukrani, nataka kufanya kitu. Na mpaka Pastor Magi nikamwambia. Na wakati niliambia Pastor Magi vile ninataka, Pastor Magi naye akasema ya kwamba nitawaambia watu kadhaa tusaidiane na wao. Siku ile alikuwa anataka kuwaambia watu, Mungu akaniambia usipatie Pastor Magi madhabahu leo, atasema kitu. Bwana asifiwe. Tulipomaliza tukapatana na Pastor Magi, aliniambia, leo kama ungenipatia nafasi. Kwa sababu nakumbuka. Amen. Hilo jambo tulilifanya kisiri, kisiri. Na mpaka hiyo familia yote ya mchungaji wangu ikakuja kwangu, walikuja wakiwa gari sijui gari mbili kushukuru Mungu. Ha? Mama Esther akawaona watu akashukuru Mungu akaenda, lakini hajui tulifanya nini. Mambo mengine fanya kwa siri. Lakini si walikuja na wakakuletea vitu. Kuna kitu ulikuwa unafanya. Pastor Magi siri. Praise the name of the Lord. Ili waamue watakuja. Na nikawaambia, na mkienda msiseme lolote. Mnyamaze kimya, maana hii ni between mimi na Mungu, si between mimi na familia. Praise the name of the Lord. Na mahali nililemewa, niliita Pastor Magi. Tukaenda na yeye na Pastor Beth, sijui na nani na nani, tulikuwa watu kadhaa. Tukaenda wakanisaidia, tukasukuma mahali tulikuwa tumebakisha. Huyo ni mzazi wangu wa kiroho aliyenisaidia kumjua Mungu, aliyenisaidia kumtegemea Mungu. Nikakaa tu siku moja nikaona ya kwamba nafaa kufanya kitu kwa sababu ya huyu mtu aliyenisaidia kujuana na huyu mtu ako na huku juu ambaye aliyaweza mambo yangu, maana yaliwalemea wengi. Praise the name of the Lord. There is time. The time is coming, my brother, my sister. Wewe na wewe utarudi kumwambia yule aliyekuongoza hata kwa Mungu, aki nimekuja leo kusema asante. Praise the name of the Lord. Tondu wandeithirie kuona ũtheri ũyũ. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo tũrabatara andũ a Ngai. Nilikuwa ninaangalia mimi, hata kama mnanionaga ni mjasiri, sinaga ujasiri sana. Kwanza mahali sijui. Sasa ninaonaga, nilikuwa ninaona nikienda kwa madhe wakati mwingine, lazima kama ni saa 8 umesikia kutoka nje, toilet ya madhe iko karibu mpaka na gate. Amen. Hata ukienda unaenda ukiangalia nyuma. Na mimi ni muoga. Usiku mahali ambapo sijui, mimi ni muoga. Maana mimi napenda sana kuishi. Amen. Sijui kana kwamba Waithaka umeshajua hivyo. Mimi mahali sijui, mimi ni muoga. Bwana asifiwe. Ilikuwa tarehe 9, tarehe 8 tulikuwa tumeenda Mwingi. Ukafika na huku tukaambiwa ya kwamba Kiriwa Thika Road haipitiki. Hey! Kutoka hapo nikikumbuka ile maisha iko mbele yangu, nilikuwa na shida, hawa wanasema nini kwa gari? Wacha tufike kwa Waithaka, na ni usiku, tulikuwa na akina Pastor Magi. Mke wa Waithaka akatuambia, akawaambia kwamba tumesikia goons wameachiliwa Thika Road, wako mpaka nini Ruiru na wapi na wapi. Naye akatuambia hata huku tumeambiwa tufunge, na tukisikia watu wanagonga tusifungue, na sasa sisi tuko nje. Amen. Naye Waithaka anatuambia tuingie huku tukeshe, tukeshe na goons wanakuja. Praise the name of the Lord. Hey, niliambia watu tuingie kwa gari. Bwana asifiwe. Hata hatukurudi ya Keno, niliwapitishia kwenye barabara zingine hawajui. Tulienda kutokea Kandara na kuu ngurumo ngurumo kuria goons itangĩgera. Praise the name of the Lord. Tulipita na huko tukaenda kutokea sasa na Thika, tunatoka na nyuma kama tunatoka na huko upande wa Murang'a. Bwana asifiwe. Lazima ujiangalie. Amen. Sasa nikafikiria nikauliza mamangu, na vile yeye ni mama, kama mimi nasikianga hivi. Praise the name of the Lord. Nikaamua nitafanya kitu na Mungu amenisaidia. Amen. Bwana asifiwe. That week Mungu amenisaidia, nimemwekea choo kwa nyumba, nimefanya kila kitu. I thank God. Huyo mama mpaka alikuwa ananiambia jana, sasa sitakuwa ninatoka nje. Yaani kila kitu iko kwa house. Amen. Kitchen nikaitengeneza vile nilikuwa nataka, kama ni kuosha vyombo, sikuinama hapo I thank God. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie your time is coming.
Wakati wako unakuja. Mwathani arogocwo. Na utayaweka mambo kama vile moyo wako umetamani. Sijui kama unanishika vile nasema, wakati wako unakuja. Mimi sijui ni wapi hapajakaa vile ungetaka. Hapo hapajakaa vile ungetaka, utapabadilisha. Utapaweka vile panavyo stahili. Mwathani arogocwo. I thank God kwa sababu ya Pastor Maggie, ile vision anakuaga nayo ya instrument. Huyu dada akibarikiwa, hizi zote mnaonaga huko mnaita instrument, mwezi ziona hapa tena. Mwathani arogocwo. I know vision ambayo anakuaga nayo. I know vision. Wakati alikuja hapa akapata vile madhabahu iko, aliita wa marafiki zake wakaweka tile madhabahu yote. Kwa sababu ya nini? Ana vision. Na mtu aliye na maono anaumia ndani ya moyo. Kuna vitu unaangalia unaumia, unasema ya kwamba my God, kama ningelikuwa na pesa yangu, huyu hangekaa haya maisha, hapa angekaa hivi, ile sio ingekuwa kibodi yetu, ingefanya jambo fulani. Mwathani arogocwo. Mwathani atũgĩre. Mimi nawaombea leo, Mungu awapatie nguvu za kufanya yale mambo mmetamani maishani. Either ni kwa familia, either ni maisha, kwa maisha yako, Mungu akupatie uwezo. Praise the name of the Lord. Mahali ulipo ninajua hii sio ndoto yako. I know kuna mahali unaenda. I know kuna kitu umetamani maishani. Siku moja Mungu atakileta na kitakuwa ni chako. Praise the name of the Lord. Mungu tu akusaidie usife moyo. Halo, ugojee your time. Pigania kiti kama Kibaki. Hata wakati ambao alianguka mara ya kwanza, mara hiyo ingine ilipofika alisema na bado ninasimama na Ford ya C, bado ninasimama na DP, bado ninasimama. Praise the name of the Lord. Mpaka wakati Mungu alimwezesha naye akaiacha Kenya mahali alitamani. Na wewe nataka nitangaze ya kwamba utaiacha familia yako mahali umetamani. Utaliacha kanisa la Bwana mahali umetamani. Utaacha nyumba yako mahali umetamani. In the name of Jesus. Huyu Mungu ni muweza. Kama alipatia Hezekia uwezo wa kuondoa hizo Ashera na hii nyoka ya shamba ambayo imeshinda wengi, atakupatia uwezo wa kuyafanya mambo makubwa. Mwathani arogocwo. Hiyo kitu inatusumbua, isumbue tu. Our time is coming. Amen. Our time is coming. Tutayabadilisha mambo yote. Mwathani arogocwo. Nitoe ushuhuda tena. Mimi ni mtu wa maushuhuda. Siku moja Mungu aliniuliza, Mûirûrî, mpaka lini mtakuwa mnampa mama yenu zile vitu mmebadilisha kwenu? Kamuuliza Mungu, vitu gani hizi? Mungu akaniambia, mtu akisikia ananunua kiti mpya, ile mzee ndiye anapelekea mama. Mtu akisikia anachange meza, hiyo ndio anapelekea mama. Mtu akisikia anachange nini, hiyo ndio anapeleka. Bwana apewe sifa. Nimuranyita. Nikamuuliza Mungu, kuko hivyo? Kaniambia ndio, hivyo ndivyo mnafanyanga. Na kwani nilipoenda kwa mama yangu nikapata ile kiti alikuwa nayo ni ile ilianza na my brother wakati alikuja Nairobi. Hiyo ingine nayo ni ile ilikuwa ya my brother. Amen. Hiyo ingine nayo nikapata vitu zote zile ziko kwa nyumba. Nyumba ya mama inaonekana iko sawa, lakini hakuna kitu mama yangu alijianzishia yeye mwenyewe. Ni zile ambazo zimechejiwa kwa ndugu zangu ndizo ziko kwake. Mungu akaniambia kwamba kama mngetaka niwabariki. Amen. Na haswa wewe, enda ubadilishe hiyo nyumba yote na kila kitu kiko huko utoe. Bwana apewe sifa. Amen. Nilichukua rafiki yangu, maana Mungu alikuwa amenibariki. Tukaenda naye Thika, ako na lori. Nikanunua viti zote, nikanunua kila kitu. Bwana asifiwe. Amen. Alafu nikamwambia mama, mama, tafuta mtu wa kubariki mti, na hiyo TV unaonanga. Alikuwa amepelekewa ile ya kimgongo. Bwana apewe sifa. Kaenda nikamnunulia flat kama hii. Nikabadilisha hiyo nyumba, nikapaka rangi kama ya kwangu, nikabadilisha kila kitu. Wakati nilifika kwa mama, maana nilifika mbele ya lori, nilienda nikamwambia mama, nataka unipatie hizi vitu zote mzee, unipatie zote, naye Mungu atakupatia mpya ukinipatia.
Saa hiyo hajaona na hajajua bado lori iko kwa ji. Anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩtaga ndungata, mtumishi wa Mungu, ndungata, mimi chochote umesema siwezi kataa, maana namjua Mungu wako. Nikamuuliza, mama, umekubali? Akaniambia hiyo. Kamwambia basi na mimi niko serious. Nikaita vijana wa mji, nikawaambia waanze kutoa. Aliniomba akaniambia, woi, nakuomba tu nione mahali itakuwa ninakalia kabla Mungu hajakuja. Njerie ndigerio kamwe tu Mûirûrî ma, ndigeria kamwe tu ona Ngai agĩũkaga rĩ, mandigĩria kamwe nyone ha gũikaragĩra mũira Ngai ũyũ oke. Mwathani arogocwo. Wakati ambao hao walimaliza kutoa hizo, amen, nayo lori yangu ikawa imefika ikaingia. Praise the name of the Lord. Kamwambia mama, sasa hizi ndizo zako, hizi nazo ni zangu. Tukatoa hizo mpya zote tukaweka kwa nyumba. Niliacha mama akipiga duru. Nazo hizi mzee zote tukaweka kwa gari. Bwana asifiwe. Kamwambia si umenipea? Kaniuliza watu harako. Nikamwambia kama vile haujui hizi zimetoka wapi, hata hizi usijue zimeenda wapi. Amen. Nikapelekea kijana mwingine ambaye anaangalia kanisa Kinangop. Yule kijana anaangalia hilo kanisa. Naye alipoziona hizi mzee alipiga duru na kusema, my God, unasikia maombi yangu. Fellowship ilikuwa hapa Thursday, na nikaambia watu wakirudi watapata Mungu umenitembelea. Praise the name of the Lord. Niliacha mama akishukuru, nikaacha huyo kijana akishukuru. Praise the name of the Lord. My friend, your time is coming. Ihinda rĩaku nĩ rĩroka. Hata mimi nilitamani miaka mingi sana, lakini si kuona nikiwa na uwezo wa kufanya hivi. Lakini Mungu ni Mungu muweza wa yote. Nataka nikwambie wakati wangu wako hata hauko mbali. Nafikiria kwamba umeanza. Nafikiria kwamba sasa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nimalize na Suleiman. Biblia inasema ya kwamba Suleiman alipomaliza kujenga nyumba ya Mungu, Mungu alimpatia uwezo wa kujenga nyumba yake. Ati alijenga akafanya mambo mpaka akili zake zikaisha. Ni nini anaweza akafanya ambacho hajafanya? Amen. Chochote alitamani akaona. Alikuwa anataka kuweka cabros, ameweka. Alikuwa anataka kuwe na inaitwa swing. Amen. Unajua hakuna mtu amebarikiwa kama mimi mwaka huu. Hiyo birthday yangu, wakati ambao hizo magunzi zilikuja, tulienda kwa rafiki mmoja wa Pastor Maggie. Rafiki ambaye amebarikiwa huko ni Ikuru. Ushaisikia Ikuru? Ikuru ndiko tulienda. Mimi wakiniimbia happy birthday nilikuwa kwa Mshuha. Yaani kuna kiti kingine wameweka kwa balcony yao ya kuenjoy maisha. Wakati ambao umechoka unakaa hapo, una swing, una swing. Sasa walikuja nikakalia hiyo kiti, nina swing na wao wananiambia happy birthday. Sikia msuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alafu kutoka hapo Pastor Maggie wamepanga, mimi sijui. Wakati tumejiandaa, saa 4 imefika, kasemekana kwamba tunaenda kwa gym. Tukaenda kwa gym, wako na gym, tukaenjoy. After kuenjoy, sasa ninafikiria vile tutaenda. Ndio hiyo. Bwana apewe sifa. Na mwaka unakuaga na mambo mengi. Amen. Hii ni nyumba ya mtu. Haka ni kabalcony, mahali mtu anaenda kurelax. Umewekewa kiti kama hiyo ya kurelax. Eh? Una swing hapo. Na si ya watoto, ni ya wana wa Mungu kama mimi. Praise the name of the Lord. Una swing. Wakati ambao walimaliza kuniimbia na tukamaliza kuswing, wakasema ya kwamba haya. Niliona huyo mama na ninaona ni kulichezea, walichezea hawa watu baadaye. Kitu kama saa 5 saa 6 hivi alitoa simu akasema bas, goons wametumwa tena. Thika Road haipitiki. Unajua ni nini wanafanya? Waondoe mawazo yangu ya kwenda nyumbani, maana kuna kile wamepanga. Bwana apewe sifa. Sasa wakati walisema goons wametumwa Thika Road, eti mpaka wametumwa nini, Ruiru, Sasa ikawa hakuna mahali tunaweza pitia. Sasa wakasema, ha? Sasa lazima tugojee goons waondoke. Na mimi hata roho anisugumzi, saa hiyo amenyamaza, na mimi nikasema basi, wacha tugojee basi goons waondoke. Hawa watu walinichukua wakanipeleka Thika Greens Sport Club. Amen. Kufika huko kumepikwa, nyama imechomwa. Amen. Tukakula, tukakula, tukakula. Wakati tunamaliza chakula, aha, ndio hao sisi. Si unaona hata ukiangalia chakula, usikii kitu hata yeye. Amen. Tulipo na hii yote wamepanga bila mimi kujua. Haya, huyo ndiye mama mwenyewe huyo tumekaa na yeye. Tukakula. Si unaona ako na simu? I think ni simu ako nayo. Bado wanaongea na message na mimi sijui. Kumbe wamenipangia. Paka keki imepikwa kwa hiyo hoteli. Watu wote wa mawaiters wa hoteli wameongea na wao. Mimi nikiwa nimekaa hapo, ninaona wanachomoka mpaka mzee wa Pastor Magi na hapendi picha. Anaita Pastor Steve ati Pastor Steve kuja pale unipige picha. Nikauliza zangu nini? Muthiora apigwe picha, John Muthiora. Anaitana ati akapigwe picha. Nikasema haya, huko maundu ni magicenjirie. Hata nafikiri kuna mtu niliambia hivyo nikamwambia, huku mambo yamechange. Paka ni dadia naitana akapigwe picha. Huku mambo yamechange. Haya, mimi nikiwa nimekaa hapo wakati ulimaliza kukula, nikasikia wamesema hii meza inanuka nyama, ipanguzwe vizuri. Kumbe inapanguzwa ndio keki ione mahali pa kuwekelea. Nikiwa nimekaa hivyo nilisikia watu wametoka na huko. Happy birthday Bishop. Nikasema haya, huko nako kina Bishop ũngĩ wĩna birthday tani. Ana Bishop mwingine ambaye ako na birthday huko. Lakini imagine wale watu walikuja wakaweka keki mahali niko na wakaanza kuimba, Arabu wakaniacha. Mimi nilisikia jasho. Ilikuwa gathigino. Nilisikia joto mpaka nikafungua jacket. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Unaona watu wananiimbia Mwathani arogocwo. Ndio hao wakiniletea keki. Amen. Nilikuwa ninasikia mtu husurpriseiwa, lakini mimi sijawahi pata mtu wa kunisurprise. Basi siku hii ya birthday hiyo keki yako. Mmeiona? Umeona? Turenda gukuona muthamaki mwega Ngai wa Isiraeli ĩtĩ. Mpaka nikauliza, hivyo ndivyo mtu anasikianga? Naomba hiyo. Unaona? Ni joto. Hiyo ni urugari. Bwana asifiwe. Ninakuombea Mungu wakati wako ufike. Praise the name of the Lord. Na matamanio ya moyo wako yaweze kutimia kuanzia sasa na kuendelea. Kile ushawaitamani Mungu akupatie sasa. Kile ushawaitamani kufanya Mungu akuwezeshe in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Na maisha yako yabadilike, ndio utukufu na sifa na heshima zimrudie Bwana. Amen. Hezekia, uwezo wa kuondoa Asheras na nyoka ya shamba. Hata we uko na huo uwezo, utaziondoa katika jina la Yesu. Vitu zile zote unaonaga hazistahili kwenu utaziondoa, kwako utaziondoa, maishani utaziondoa, kwa maana Mungu atakuwa amekupatia huo uweza. Inamisha uso wako ujiombee na umwambie Mungu ya kwamba hili neno ni langu Bwana, wacha na itimie katika jina la Yesu. Baba, nimekushukuru sana kwa sababu ya ujumbe huu wa siku hii njema ya leo, ya kwamba mfalme wa amani, kuna wakati unaokuja utatupatia uwezo wa kuyafanya yale tumetamani maishani, yale ambayo yalizuilika na hatukuweza kuyatenda. Bwana, we with all our heart ya kwamba Baba utatuwezesha kuyafanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninawakabidhi wapendwa hao mikononi mwako, nikiomba ya Baba Dadi, wakati wao kaazie sasa wa kutimiza haja na mahitaji ya mioyo yao. Nimemkataa shetani na nia zake zote, mwenye anaonyesha mtu kana kwamba hakuna kesho, mwenye anaonyesha mtu mwana kana kwamba itawezekana. Mfalme wa amani, ninatangaza itawezekana katika jina la mwanao. Matamanio ya mioyo yetu Bwana itatimia katika jina la Yesu. Kile ambacho tunataka kufanya tutakifanya in the name of Jesus. Leo nikiwa kwenye altar, ninazo shukrani Jehova kwa kuniwezesha kumfanyia mamangu mzazi kama vile moyo wangu ulivyotamani. Bwana ni asante sana. Shalei vekepi gontos di bafeina daitaya kiaribi skete pli lavoa ayeje skoti livan kaparahin yes skete pli ripeke teribahanza na mahanda reizokotos gadibaleria in the mighty name of Jesus. Baba, ninamuombea huyu mzee, ninamuombea ukisha mama akaweze kuyafanya yale yametamani maishani. Chochote kinazuilia, ninaomba kikaondoke in the name of Jesus. Ninaomba kuanzia sasa yakawezekane uwezo uliompatia Hezekia ukatupatie na sisi tukaweze kuyafanya yale ambayo tumetamani katika vijiji vya kwetu, katika maisha ya watu wetu, katika maisha yetu. Bwana, tungelitaka kuyafanya katika jina la mwanao. Oh my God, utukufu kurudie, heshima ziwe zako Bwana, kwa maana unastahili mfalme. Mwathani nĩ thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũririkana, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtũrũmbũiya, thengio nĩ gũtũhotanĩra, thengio nĩ gũtũrũĩra mũthamaki mũthingu na mũigua tha. Ndaria kiugo gĩaku kĩrute wĩra na gĩthamakĩre andũ othe Ngai, gĩke maũndũ manene ma kũgegania, kĩambararie ngoro cia athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana, gĩke maũndũ ma ũtugi Mwathani. He mwarĩ wa ithe witũ ũhoti wa gwĩka maũndũ, ona mũrũ wa ithe witũ ũyũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtugi waku Ngai, wega na wĩhokeku waku Mwathani ũroge hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, naguo ũgoci ũtuĩke waku ngumo na gĩtĩo. Asante Bwana wa majeshi, kwa maana unaishi na unaweza. Baba, nimenena uweza wako kama ule uliachilia kwa Hezekia, uachilie katika maisha yetu, tuweze kuyafanya tuliyoyatamani, tuweze kuyafanya tuliyoyakusudia na tukakosa uwezo wa kuyafanya. Baba, kuna miradi mingi sana imekwama, tungelitaka kuikwamua. Kuna mambo mengi sana tungelitaka kuyafanya. Bwana, tunaomba utuwezeshe, na kuanzia siku ya leo na kuendelea, ninatangaza ya kwamba yakawezekane kwa huyu dada, huyu ndugu. Baba, kama vile ulimwezesha Hezekia, nasi tuwezeshe. Kuna mambo yametuvuja moyo, kuna mambo yametuinamisha moyo, kuna mambo yametunyima amani, kuna mambo yametunyima raha, lakini Bwana tunaamini utajadiliana nayo, na Baba wa mbinguni utatuwezesha kufika na kukaa kama vile mioyo yetu imetamani, katika jina la mwanao. Baba ni asante, tukuka, heshimika, inuliwa, abudiwa. Baba ni asante, na ni kwa jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Wote tuseme amen. Wote tuseme tena, tuseme amen, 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 amen. Mungu awabariki sana. Amen.